So guys, leo nataka kuongelea job fulani hivi ambazo zimetokea Doha, Qatar. Lakini sasa tatizo la wale watu wangu wengi ambao wanatafuta job, wallahi sijui shida ni nini, kwa sababu utajaribu kuelezea mtu reality ile issue yenye iko, yani kile kitu ambacho kiko, lakini mtu bado still hata kuelewa. Cha ukweli kabisa ni kwamba bana, kazi zipo, lakini sasa hizi kazi zataka pesa. Kazi sasa kupata kazi za bure wallahi ni ngumu, kupata kazi ambazo ziko free sasa ni ngumu. That's why I always advise people, afadhali ukuje na ile kazi ambayo ina pesa chini kabisa, hata kama ni ya kifala ya kijinga, kuja uje uchape miaka yako 2, pata ile pesa ambayo unataka kuipata, rudi zako nyumbani, tafuta job yako nzuri ambayo ulikuwa una target uipate. Lakini sasa hebu angalia, ukae kwa Ruto, uhemishane na Ruto. Kama uko na job kwa Ruto, poa, fiti, endelea kukaba, hakuna lazima kusafiri bana. Sio watu wote ambao wasafiri wanatoboa, na sio watu wote ambao hawajasafiri hawajatoboa. Kuna watu wengi ambao life wanaisukuma na maisha yanasonga tu akiwa mtaani tu bado vile. So hakuna lazima la kusafiri pia, lakini kama wewe azma yako ama target yako ama nia yako ni ya kusafiri, why don't you do though? Kama target yako ni kusafiri, wewe safiri bana tu, maokoto ni popote. Ukiwa nje ya Kenya maokoto yapo, ukiwa uzunguni maokoto yapo, hakuna lazima usafiri Arabuni tena pia. Kama target yako ni kusafiri Uingereza, pia ziko fomu ambazo zinakufanyisha wewe ama zinakuwezesha wewe usafiri Uingereza. Kila kitu ni pesa, that's what I can say sahi. Sahi hakuna safari ambayo haitaki pesa, ziwe za Uarabuni, ziwe za wapi, ziwe za bora pesa. Hata kazi za ndani sahi, kazi za ndani zile ambazo unalindwa na kampuni yako, of which unakaa nje kama accommodation, ikifika asubuhi unachukuliwa na gari unapelekwa kama ni kwa nyumba ufanye kazi, ikifika jioni unakuja unachukuliwa unaregeshwa. Hizo kazi ziko pia, lakini zinataka pesa, na hizo ndo kazi wasichana wengi sana wa Saudi Arabia ambao wananiulizia, na nikamwambia hizo kazi ziko, lakini sasa the owner ambaye ako na hizo kazi ambayo amezishikilia. Let me repeat again that I'm not an agent. Mimi si agent, mimi si agent wa kusafirisha watu, lakini kwa sababu niko nao wale watu ambao nawaamini, ambao ni wa uhakika, ambao si wa kutapeli watu, yani ni wale watu sure bet, naweza sema hivyo yani. Unajua kuna wale watu wajua kabisa hawa watu wanatapeli hawa, alafu kuna wale watu wengine wajua kabisa hii ni sure bet hii yani. Sasa those kind of people ndio mimi nasema niko na hao watu ambao kabisa najua wazi hao, nikikuchapia ama nikuconnect na hao, wewe kusafiri utasafiri kama pesa ipo, lakini that is, lakini kama pesa haiko itakuwa ile mtu akusema nitalipa polepole ama nitalipa mwezi fulani ama nitalipa sijui siku fulani. My friend, si rahisi, si rahisi sahi kabisa kabisa. I always tell people it's not an easy as what you think, kwa sababu ujue yule mtu ambaye kusafirisha wewe ama atakusafirisha wewe, ye mwenyewe pale ankodisha ofisi, ile ofisi ataka lipie rent, that is one. Second, amepewa license pale, na ile license ni pesa ujue. Hakuna license mwanzo, license ya kusafirisha watu it's almost 2 million huko naendelea. Uchukue ofisi ambayo hiyo ofisi umepeana kwamba utakuwa unasafirisha watu, just get to know that you'll pay a lot of money for that office. So si kitu rahisi kama watu wanavyofikiria. People have to think of these things kabisa kabisa. Lakini sasa watu wengine wanachukulia tu ni rahisi kabisa, wanachukulia oh, kusafiri kwani ni nini? Kusafiri si ni pesa? Okay, sawa, kusafiri ni pesa, tukatai kabisa. Lakini kama ni pesa, je, zipo? Kama zipo it's okay, peana pesa usafiri, kwa sababu wako wale watu ambao wana uhakika ukishawapa pesa hivi, wewe safari yako uko nayo. Bora tu Mwenyezi Mungu akuajalie uzima na uhai, na hiyo ni riski yako kusafiri. Na my friend, usidanganywe na mtu. Kama si riski yako kusafiri, hata ukatoa malaki mangapi, hata ukatoa malaki mangapi, utakaa pale pale. Hata ukatoa nini, utamara kuna visanga huku na huku vitapitia tu, mara usikie kuna hivi kuna vile kuna hivi. So pia ni riski pia, wakati mwingine naweza nikasema hivi, kama Mwenyezi Mungu ankuajalia kwamba utasafiri na mahali fulani, just get to know, wewe utaenda tu, utafika tu, utaenda fanya kazi. Lakini kama si riski yako, Mwenyezi Mungu hajakuajalia, Mwenyezi Mungu ankuandalia maokoto yako ni kule kule ambako uko kwa sahihi, hata ukang'ang'ana vipi, nasema hivyo mimi, utatumia pesa, utapoteza pesa zako, utaharibu pesa zako ambazo labda maskini ungefanya biashara, ungekuwa umefanya kitu kikubwa zaidi wewe, lakini kwa sababu umetaka ile ile, kwa sababu mtu fulani amesafiri amefanya hivi na hivi, basi mimi nami pia nataka nisafiri ili nifanye kama yeye venye amefanya. My friend, utakuwa jidanganya kikweli kabisa. Huku me let me tell you that almost 80%, karibu asilimia 80 ya watu Ambao wako Doha Qatar, ambao unaona ni watu ambao wamekuja fanya kazi. Wale wenyeji hapa tuseme labda ni 10 ama 20% of the population ambayo iko huku, na wale watu wote ukumbuke, si kazi moja ambao wamefuata, ni watu ambao wamekuja kufanya. Kuna vibarua, kuna ma professionals, kuna ma expertise, yani different, yani tofauti tofauti, naweza nikasema hivyo, lakini mwisho wa mwezi ujue kila mtu ana maokoto yake. So guys, sikae hapo kwanza kuulizia sijui ni kazi gani. Alafu kuna wale watu wengine nao pia wanakwambia mi nataka nisafiri, lakini lazima nisafiri na nini? Lazima nisafiri na, wanasema aje? Wanasema lazima nisafiri na ile job ambayo nime secure. Hichi kidole cha mtoto kinafanya nini hapa? Sawa. Mtu anakwambia yuko tayari asafiri, lakini ana lazima asafiri na ile kazi ambayo amesomea ama ile kitu ambayo amesomea Kenya ama ile kazi ambayo alikuwa aifanya Kenya tayari. Friend, si rahisi, si rahisi kabisa. Yes, watu wengine wako wanabahatika wanasafiri na ile kazi ambayo wamepata, lakini sio watu wote, sio watu wote ambao wanabahatika na hiyo, nitasemaje, wanabahatika na hiyo kusafiri na ile job ambayo amesomea Kenya ama kusafiri na ile job ambayo tayari alikuwa yafanya Kenya. Watu wengi ni wale unakuja ile kazi ambayo iko una survive na hiyo hiyo, life inasonga, bora maokoto ya shai yanaingia, we poa tu. Tatizo ni ile wafanya kazi na hakuna pesa. Kampuni inakufanyisha kazi, mara mshahara sijui mpaka mwezi una gani, sijui tarehe ngapi, hapo ndo blunt. Lakini unafanya kazi na maokoto yako, unafanya kazi na pesa kila mwisho wa mwezi inaingia, wasiwasi wako uko wapi wewe? So I need guys to understand these things kabisa, wasidharau yani. Hapo watu wengine walikuwa wale ambao wanasema afadhali kusafiri Uingereza ama kusafiri Europe kuliko Arab country. Sawa sawa, tukatai, lakini je, ushaanza kuangalia zile vitu ambavyo unafaa ukuwe navyo mpaka uweze kusafiri kwa Uingereza ama huko Europe? Sio watu wote ambao wanasafiri Uingereza ama wanasafiri Europe, my friend, wanasafiri hivi hivi. People struggle to go there, na zile njia ambazo walipitia mpaka wakafika huko Europe, ukiwauliza wengine wakueleze ukweli, utashtuka, utashangaa zile pesa walizotumia ama zile mitihani ambayo walipitia mpaka wakafikia hapo. So tusitamani vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, vile vile vidogo ambavyo tuweza tukavimanage kwa sahihi, to deal tu na hivyo hivyo. So guys, that's what I can tell, and this is KG Chipande. Guys, please make sure you subscribe, like and share.